Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ameongoza sala ya kuliombea taifa dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 mapema siku ya Jumatano. Sala hiyo imefanyika katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam na kuwakusanya viongozi wa madhehebu ya dini zote na kufuata utaratibu maalum wa kukaa umbali wa mita 1 kila mmoja kama tahadhari ya kuepuka ugonjwa huo.
Jumla ya wagonjwa 284 wamethibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya corona. Kati ya hao wagonjwa 256 wanaendelea vizuri kiafya baada ya madaktari wetu kuendelea kuwafuatilia afya zao kwa ukaribu.
Waziri Mkuu Majaliwa ameendelea kutoa wito kwa Watanzania kuepuka misongamano ikiwemo sehemu za masoko, badala yake wafanye manunuzi kwa kuzingatia tahadhari dhidi ya ugonjwa huo unaoenea kwa kasi nchini Tanzania.
Ramadhani. Nako pia tuwe maelekezo thabiti kwa waumini wetu namna ya kujiepusha kwenye misongamano mingine ambayo mtaona inafaa kuwa si lazima tuwe nayo.
Baadhi ya viongozi waliopata nafasi katika maombi ni Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi na Askofu Alex Malasusa wa kanisa la KKKT.
Sisi waja wako dhaifu na wanyonge tunajilinda kwa maneno yako yaliyotimia, utuepushe na shari na madhara ya corona.
Mungu, tunakusihi, ingawa tunaheshimu juhudi zote za wanasayansi, lakini tunajua hata wao wameumbwa na wewe.
Wakati viongozi hao wakifanya sala ya kitaifa, Waziri wa Afya nchini Tanzania Ummy Mwalimu kupitia ukurasa wake wa Twitter amesema hadi sasa visa vya wagonjwa wa COVID-19 vimefikia 284 kufikia siku ya Jumatano.